Ambia Simba mimi siendi uwanjani, nitaangalia nyumbani, tutafungwa na Yanga. Tukafungwa ndio. Alafu kesho yake wakamtuma dadangu wa Shabaraka, mwambie kaka yako aende Kigoma kuwafunga Yanga. Nikawaambia twendeni Kigoma, nikawaonyeshe jinsi ya kuifunga Yanga. Huwezi kwenda kuifunga bingwa wa Afrika National Ahli alafu ikakugarantii mimi ni mzuri kwenda kumfunga Yanga. Yanga Afrika ni kitu kingine.
Yanga Afrika haifungiki ovyo ovyo.
Sio haifungiki ovyo ovyo. Historia ya Simba na Yanga ni lazima uifuatilie ili umheshimu Yanga wakati wa kumfunga. Ni kama vile Marekani akitaka kukupiga anakuletea kwanza mahindi, anakuletea unga, anakuletea maburga, anakuletea maziwa ili akutandike vizuri.
Lakini wewe ulionaje? Kwa sababu hii mechi kama ya Mwanza uliichungulia mapema.
Mimi sio mtu wa kawaida kwenye mpira brother. Mimi ni gwiji wa mpira, isipokuwa kwa sababu similiki gari la milioni 40, eh?
Ndio.
Suruali yangu ni ya 2000. Kwa Watanzania hawaangalii kichwa cha mtu, ni kwa sababu ya njaa. Watanzania wana matatizo makubwa mawili kama Waafrika wengine walivyo, wana matatizo ya elimu na njaa.
Goma wewe uliifunga Yanga, wewe ndio ulioifunga Yanga.
Niliwaambia tuendeni nikawaonyeshe jinsi ya kuifunga Yanga. Yanga kuifunga ovyo ovyo tu.
Mbona Mwanza ukuambia twendeni tukaifunge Yanga tu?
Mimi si nimekwambia na udhuru. Wewe unaona kazi unayofanya ni ndogo.
Lakini una udhuru ukasema kwamba unavyoiona kwamba Yanga Afrika itainyoa Simba, na kweli imetokea.
Na watu wenye busara, ukiambiwa Maulidi usipite huko utaumia, wewe unapita huko huko, wewe una akili?
Hapana, mimi
Maana yake ilikuwa ni message ya kuwaalati Simba kwamba mzee Kaduguda anaposema huwa haitokei uongo, ametuambia tutafungwa. Kwa hiyo ilikuwa nawapa tahadhari wajipange vinginevyo, lakini kwa sababu ya watu wenye fikra ndogo wanatafsiri vitu vingine vya hovyo, badala ya kusema huyu bwana ameniambia hii njia nisipite. Njia